Vyama vina kazi nyingine zaidi ya kufikiri nje ya box, na ndiyo maana kumekuwa na vikao hivi vya kamati kuu, halmashauri kuu, kamati tendaji, wengine mabaraza za vyama, ili kujipa fursa ya kutumia akili zilizotulia, zinazoweza kutafakari, zisizoendeshwa au zisizoongozwa na ushabiki katika kuwapata wagombea. Sasa katika hili inabidi uweke mizania, unamhitaji nani, mahala gani na kwa wakati gani. Lakini kubwa zaidi jengine, hasa kwa vyama vyenye matumaini makubwa ya kuunda serikali. Maana yake ukiunda serikali unahitaji kuwa na wabunge ambao ndani yao utaweza kumpata waziri mkuu. Waziri mkuu kwa mujibu wa katiba lazima awe ni miongoni mwa wabunge waliochaguliwa kwa kura, sio kwa kuteuliwa na rais kwenye zile kura zake nini vile viti vyake 10. Lakini rais pia anapotaka kuunda baraza la mawaziri, kwa mujibu wa sheria mawaziri wote lazima wawe ni wabunge, aidha akiwa ni wa viti maalumu, akiwa ni wa kuchaguliwa, akiwa ni wa kuteuliwa na rais, lakini lazima awe na sifa ya kuwa mbunge, ili kumpunguzia mzigo mheshimiwa rais wa matumizi ya zile nafasi zake 10. Ni vyema vyama vikatafakari kwamba chama changu naamini kitakuwa na kitapata ushindi, basi ni vyema kikatafakari kwamba miongoni mwa wagombea unaowasimamisha wana sifa za kuweza kuwa mawaziri, za kuweza kuwa manaibu waziri, za kuweza kuwa wajumbe wa kamati au wenye viti wa kamati au makamu wenye viti wa kamati za kudumu za bunge. Lakini pia unatazama pengine anaweza kuwa mwenyekiti wa bunge lile zima, bunge lina mwenyekiti wake ukiacha spika. Lakini pia tujue tunahitaji kuwa na wabunge ambao ndani yake wataweza kwenda kuleta mijadala au watakuwa chachu ya mijadala ya maendeleo kwa ajili ya maslahi ya wananchi na taifa kwa ujumla. Unahitaji kuwa na mbunge mwelewa, pamoja na kujua kusoma na kuandika kama katiba inavyotaka, lakini awe kidogo angalau amepitia pitia na kujua mambo. Pale panakwenda kujadiliwa miswada mbalimbali ya sheria. Hatupendezewi kuona mswada wa sheria unapitishwa halafu unazaa manunguniko kwa wananchi. Pale panakwenda kupitishwa mikataba mbalimbali. Hatuhitaji kuona mikataba inapitishwa halafu mbunge anasema mimi nilikuwa hata sijui, pale limeletwa mimi nimeona nipige kura tu kwa sababu chama kimeniaminisha kwamba pako sawa. Tunahitaji wabunge ambao wakienda pale wana jicho la tatu, na hawa ndio wabunge watakaoweza kuisaidia serikali. Vyama vinapaswa kutafakari sana katika hatua hizi, wasichukuliwe na mihemko ya wajumbe kwenye chama. Wajumbe haina maana kama wao ni malaika. Wajumbe wanaweza kuchagua mtu pengine kwa sababu zisizokuwa sahihi, na ndiyo maana chama kikapewa jukumu ili mwisho wa siku kiweze kuwasaidia wanachama wake, kuambia jamani, baada ya hapa kuna maisha mengine ya kwenda kupambana na wagombea kutoka vyama vingine. Je, mmeona mgombea aliyopo kwenye chama fulani mahala fulani? Sasa hii ni kazi ya kamati hizi za juu ambazo zinakwenda kukamilisha michakato iliyoanzishwa na wajumbe huko chini.